Tuesday akakula 17 million. In a week we have 7 days. 7 days times 17 million. After 17 million, hiyo ni hiyo times 30 days, times 30 days times 5 years atakaa. Hiyo amekula pesa ngapi?
Na anasema ongezewe mbili.
More than 70 million. Na Wakenya sasa hivi we are around 70 million. It means chai Ruto anakunywa peke yake anatumia pesa mingi kuliko Wakenya wote. Na huyo ni mtu ngapi?
Anakula kama Yesu.
Mtu mmoja. Hata Yesu mwenyewe alikula mkate ngapi?
Tano.
Tano.
Mkate alikula ilikuwa mkate tano na samaki tano na samaki tatu mbili,
Hakukula, alishare. Na samaki wawili. Mbili.
Buta gang.
samaki mbili na mkate tano na yeye na akalisha wengine.
Tano.
Na Ruto hii chai yake anakula peke yake. Ndugu yangu, huyo mtu ni mchoyo ama si mchoyo? Aende ama siende? Aende ama siende? Siko nataka kumwambia wale watu wana support Ruto, dunia mzima tuko na around more than 90, more than 10,000 countries, na Ruto ndiye alikuwa number two, the most corrupt in dunia.
Mkia.
Ukitoka Spain uingie German, uingie Brazil, uende Argentina, ukuje Bolivia, ukuje Colombia, Uruguay, Paraguay, Venezuela, hiyo ni South America. Kuja Europe, Denmark, eh? Unakuja hapa Croatia bwana, hapo ukikuja Afrika tuko na Nigeria, tuko na Tunisia, tuko na Morocco, tuko na Uganda na TZ.
Burkina Faso na Burkina Faso.
Unaona? Enda Middle East, tuko na Iraq, tuko na Iran. Ruto alikuwa namba ngapi kwa hizo kaunti kwa hizo country zote? Ruto alikuwa namba ngapi? Hata huyo namba one alimshinda by mistake. Huyo mtu alishinda Ruto by mistake. Na najua Ruto akirudi tena kwa hiyo mtihani ya corruption atakuwa namba ngapi? Atarudi na medal hapa Kenya. Hiyo peke yake. Sasa it means Africa Ruto alikuwa namba moja. Europe alikuwa namba moja. Because ule president alimshinda anatoka South America. Na huyo mtu pia ni corrupt, ndugu yangu. Huyo mtu ukichukua huyo Ruto na weke na Ruto kwa class moja. We mwalimu unafundisha watu wa corrupt. We pia ni mwalimu. Na Ruto, kitu Ruto anaweza chukua namba moja ni corruption peke yake. Na kudanganya Wakenya. Ndugu yangu, hata msichana anaweza danganya mpaka sasa anasema kama una wacha tu nijaribu na songa songa. Ruto amedanganya Wakenya, sasa atasema nini tena?
Hakuna.
Amemalizana nayo. Nataka kumwambia watu, ndugu yangu, enough is enough. Na hao vijana tuchukueni kura. Usiseme one time na una ID. Usiseme one time na una kura. Usiseme one time na utalala na kura. Nataka hapa mbele IEBC wakisha decide waseme watu waende wachukue kura. Mr. President, utachukua hiyo time yako ya kutembea hapa Githurai yote.
Door by door.
Because hapa kutoa Ruto mahali tunaamini sana ni Central. Because hapo tu.